Kwa majina mimi naitwa Alio Ali, Sub County Police Commander Wajir East. Ningependa kutoa taarifa kuhusu kifo ya mtu ambaye aliyoripotiwa jana. Kabla hiyo kulikuwa na ripoti masaa chache kabla mwili kupatikana ya kwamba kuna mtu alipotea na halijulikani mahali hapo. Ndiposa baada ya masaa chache kulikuwa na ripoti imefika hapa ya kwamba kuna mwili ilikuwa imepatikana kule Lake Yahud. Hiyo ni katika Wajir East. Ndiposa familia na afisa wetu polisi waliandamana mpaka hadi mahala pale. Walipokuta walipata viatu pale nje, manguo na hata simu ya rununu pia ilipatikana pale. Pia hapo ndani ya maji kulikuwa na mwili, mwili ile likatolewa nje, ambaye mwili ilikuwa ilitambuliwa na familia. Familia waliweza kutambua ile mwili mtu anaitwa Yusuf Adan Gabou. Basi walisafirisha ile mwili katika hospitali referral ya Wajir na ikafanyiwa utafiti na daktari. Daktari alitambua ya kwamba mwili haikuwa na jeraha yoyote na akathibitisha ya kwamba ile mwili ilikufa kwa sababu ya maji. Kwa hivyo familia walipofanya utaratibu ya kisheria, ilipofanya documentation ilipofanywa, familia wali request waweze kuchukua ile mwili waweze kuzika. Mwili ikachukuliwa na familia walielezwa chanzo cha kifo na waliweza kujiridhika wenyewe na wakaenda. Kwa hiyo daktari alithibitisha ya kwamba hakukuwa na alama zozote ya kuonyesha aliuawa na mtu ama kulikuwa na alama ya risasi vile ilipodaiwa na baadhi ya watu, na familia waliridhika na wakapeleka na mwili kazikwa.
So there was administration after that.
Baada ya masaa chache mwili ilipopeleka kuzikwa, kuna vijana walijisanya katika town wakaleta hali ya taharuki ambapo ilisimamisha maduka zikafungwa na wakaanza kurusha mawe hata pia, na walikuwa wanataka kusoma hata kuingia katika kituo cha polisi, lakini polisi iliweza kudhibiti ile hali na wakaweza kuhakikisha kwamba kuna utulivu.
What is your message to the people of Wajir in terms of demonstration that occurs
Ningependa kutoa ushauri wangu kwa wakazi wa Wajir kwa ujumla. Kuna utaratibu endapo kama kuna jambo na utaratibu ziko za kufuata. Kuna maofisi za serikali, viongozi. Endapo kuna jambo ambalo linafaa mtu anafaa kujua ni yapi ukweli iko hapa, hizi ofisi ziko wazi na bila hali watu kuchukua sheria mikononi mwao. Hiyo ni hali ambapo zitaharibu sifa hii town na itaharibu hali ya usalama katika sehemu yetu. Ni vyema watu wasijihusishe na mambo ya kuchukua sheria mikononi mwao.